Vijana kanda ya Katavi 2025, kutoka hofu hadi.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha wazi wa
Tulioko hapo kwa ujumla, idara hii ipo kwa kusudi maalum. Ipo kwa nini? Kwa kusudi maalum.
4 mpaka miaka 15, na lenyewe limegawanyika katika makundi makubwa mangapi? Mawili. Kundi la kwanza ni kundi la vijana wenye umri kati ya miaka 4 mpaka miaka 9, ambalo kundi hili tumekuwa tukilitambua kwa jina gani? Kundi la miaka 4 mpaka miaka 9 tunalitambua kwa jina gani? Adventure au nani? Wavumbuzi. Lakini pia kundi la pili linalokamilisha kundi hili la vijana wadogo ni kundi la watafuta njia. Kundi la namna gani? Watafuta njia au pathfinder. Hawa wana miaka 10 mpaka kumi na mingapi? Na tano. Tukitoka hapo tunaenda kundi la vijana wakubwa. Kundi la pili la vijana wakubwa, hilo ni kundi moja la vijana wadogo ambalo lina makundi mawili ndani yake ya wavumbuzi pamoja na watafuta njia. Kundi la vijana wakubwa nalo linaundwa na makundi makuu mangapi? Mawili. Kundi la kwanza ni kundi la mabalozi. Kundi la nini? Ambalo kwa jina jingine tunaita, tumezoea kuita nini? Ambassador. Lakini pia hawa tunawatambua kwa umri wao. Tunawatambua kwa nini? Kwa umri wao. Hilo la kwanza, ambao ni miaka 16 mpaka ishirini na ngapi? 16 mpaka mingapi? 21. Hivi ambassadors wapo hapo, wanaweza wakasimama, tuwatambue kwa uniform zao, tuwatambue kwa umri wao, wanaweza wakasimama. Asante. Tunaona hapa huyu ni ambassador, lakini yeye ni kiongozi wa vijana wadogo, amevaa uniform ya watafuta njia. Lakini huyu hapo ndio amevalia uniform ya nini? Ya ambassador. Wako wengine pale nyuma wamesimama. Kwa hiyo tunawatambua kwa umri, lakini pili tunawatambua kwa uniform. Mnaweza mkakaa. Hilo ni kundi la kwanza la vijana wakubwa. Lakini pia kundi la pili, hawa ni vijana wakubwa. Hawa tunawaitaje? Tunawaitaje? Tuko mbali, sauti hazisikiki. YA, YA, Young Adult. Young nini? Adult. YA. Hao ni vijana wakubwa. Vijana hao tunawatambua kwa umri kwa kuanzia miaka 22 mpaka 30 na kuendelea. Wapo ambao wanaweza kusimama tukawatambua vijana wakubwa au vijana wa heshima. Tunaona hao ni vijana wa heshima.
Ajabu wanaliongoza kanisa, na sio ajabu wala hatuwezi kushangaa viongozi kumwacha Bwana huku wanaliongoza kanisa, maana majaribio haya yameshawahi kufanyika hata zamani za Agano la Kale. Watu ambao hawakuamua kujenga juu ya mwamba, walijenga juu ya mchanga, huku kwa muonekano wanaonekana wakiwa wazuri. Habari za Sauli tunazifahamu vizuri. Ukimtazama kwa muonekano anaonekana anapendeza, huyu sio mfalme wa Israeli. Lakini Yesu anasema, Bwana anasema hapana, huyu sio mfalme wa Israeli. Kwa muonekano ninyi mnaona anafaa, hata niwaonyeshe vionjo vya Sauli. Akawapa vionjo vya Sauli. We, mbona walikoma? Sio ajabu, sio ajabu kuwa uko miongoni mwa wanakwaya ndani ya kwaya ya kanisa, lakini matendo yako kwa muonekano watu wanaona huyu ndio mwanakwaya mwenyewe wa kuimba sauti ya kwanza, lakini kwa matendo yako ndani ya moyo wako ulimwacha Bwana siku nyingi sana. Sio ajabu kwa muonekano unaonekana ni kijana anayekwenda kwenye makambi, lakini katika kiini cha moyo wako unajua nini umekipata katika makambi haya.
Sio ajabu tukionekana hapa tunaonekana wengi tumekuja katika mkutano huu. Inawezekana hata katika mkutano huu hakuna ulilolipata, kwa sababu hata namna ulivyojenga msingi haukuamua kujenga juu ya mwamba, umejenga juu ya mchanga. Kwa hiyo wewe kwenye kambi hili umetoka na kurukaruka, tumeenda umerukaruka kwenda huku, unafahamu sehemu ya kuchota maji na hiking basi, lakini hujaonana na Bwana popote. Katika mikutano hii tuliona siku ya Alhamisi ndipo Israeli walipoamua kusema basi inatosha sasa, hatuwezi kuendelea hivi. Acha twende kwa Mungu wetu, hata kama atatupiga, acha tupige, lakini hata tuua, kwa sababu yeye ni Mungu. Na tuliona kwamba acha twende kwa Mungu wetu na madhaifu tulionayo. Wazinzi njooni kwa Mungu wenu, hata kama ni wazinzi, hata tukimbia Mungu. Waongo njooni kwa Mungu wenu, hata tukimbia. Hakuna urefu wa kamba ambao, hakuna urefu unaoweza kwenda ambao kamba za pendo lake haziwezi kuwavuta. Njooni, njooni. Wale ambao tunapitia changamoto ambazo hata wazee wa kanisa hawajui, hata wenzi wetu hawajui, hata wazazi wetu hawajui, na kama wangelijua pengine kila mtu angeliziba mdomo kwamba kumbe huyu ndicho anachofanya. Njooni kwa Mungu wetu. Israeli wanasema Bwana inatosha, twende pale tulipoachana na Mungu wetu, twende, twende, twende. Wakamlilia Mungu, wakamlilia Mungu, wakamlilia Mungu, wakamlilia Mungu. Wakati fulani kwa sababu ya uraibu unaopitia wa madawa ya kulevya, bangi, mahusiano mabaya, haya yamekuwa yakitutesa sana kiasi kwamba hata tukitaka tujitoe kwa Mungu kwa ajili ya ubatizo, unaona kabisa siwezi. Ndio unatamani kwamba sasa nataka nimfuate, yani nataka niende kwa Kristo. Ukitaka kusimama yale maovu wa Midian wanakuambia huwezi kwenda wewe, yasi wanakufahamu. Wewe ndio wamekuita na kwenye baraza juzi juzi hapa, ukamdomo tu. Ushachonganisha huku, umechonganisha huku, huku umenena maneno ya uongo, hata hatuelewi kunapata wapi, umenenea watu uongo. Yaani kiasi kwamba yani wewe huwezi. Au ni maneno ya Midian wakiongea nao. Sikiliza katika asubuhi ya leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Mungu, tumlilie Bwana naye atasikia. Kama aliweza kuwasikia wana wa Israeli waliokuwa wamemwacha Mungu kabisa, wanaabudu miungu ya Wakanaani. Hapa nahisi kama hamjanielewa hivi. Unajua ni sawa sana kanisa zima, Pastor Mwanisenga pale pale kanisani kwetu pale Kipindi tumeanza sasa kusali Jumapili, Sunday school tunaanza miaka 7, miaka kadhaa, mpaka Mungu anasema sasa inatosha, hao acha niwaache mikononi mwa Midiani. Kwa yetu ya kanisa ambayo ilikuwa ikiimba vizuri ndani ya kanisa iko inaimba nyimbo za disco. Hey, na zinapendwa kweli kwenye miongoni mwa Wakristo. Hey, zina mkito. Yaani hizi zina mkito. Zinachangamsha. Wamemwacha Bwana. Yale mafundisho tuliyopokea siku ile tunabatizwa tumeamua kuyaacha sasa. Fika mahali sasa tunataka tuwanyoshee mikono wachungaji na ikiwezekana zipigwe. Mzee wa kanisa anasimama mahali fulani kwenye baraza na mshiriki, bwana tuweke haya vizuri, anasema mimi siwezi. Kama vipi wazee wa kanisa naambia hapa zitapigwa. Tumeshafikia huko ndani ya kanisa. Mpaka zinataka sasa ni wajumbe wa baraza wanang'ang'aniana ajenda ndani ya baraza sasa, mwingine anakunja mikono ya shati, zinataka zipigwe hapa. Na mwingine naye anasema sasa unasemaje? Kama vipi basi tukichafue hapa hapa. Vijana wakikaa kwenye vikao sijui vya kwaya zao mle ndani ni mizozo tu humo ndani, huyu anataka hili, huyu anataka hili, na inafika mahali sasa hawezi kusimama mbele za adui zao, maana hata wakijaribu kusimama ili wamshambulie adui, adui anawaambia sikiliza, yaani nyinyi wenyewe mnagombana, mnaweza kugombana na mimi. Acheni nidhamu, msinipotezee muda bwana. Yaani adui anaona mnampotezea muda kwa sababu ninyi wenyewe kwanza hamna umoja. Huo umoja wa kutaka kupigana naye mnakuta wapi? Kama tukiachana hapa tusio na umoja, hata tungetoa mahubiri 200 hapa hayatatusaidia. Israeli wakaamua kumlilia Bwana. Bwana akawaambia, sikiliza, ni kwa sababu mliacha maagizo yangu. Jambo ni moja, Kama mnataka turudishe mahusiano, mimi niwe Mungu wenu, nikiwa Mungu wenu tunaendelea tulikoishia. Na katika asubuhi ya leo nawaambieni vijana, sikiliza, mwafaka huko kwenye hili. Kama mnataka Mungu awe Mungu wenu, mchagueni ili mambo yaende pale tulipoishia. Atakufanya uwe mpya mpya tena. Ndiyo tutaishi na makovu ya yale yaliyotuumiza, lakini tukiwa mikononi mwake makovu yenyewe yana maana gani? Kwanza hata hivyo mwili tutabadilisha.